Naitwa Mwandisi Lugano Adjan Mwakinyala, ni mwandishi wa kitengo cha udhibiti mapato mkoa wa Singida. Tuko kwenye zoezi la ukaguzi wa miundombinu yetu kwenye mkoa wetu wa Singida na wilaya zake zote. Leo hii tuko kwenye eneo Laminga. Tumefika kwenye eneo hili, tumeweza kukagua na kumbaini mteja wetu akiwa ana mita ambayo haitambuliki, tunasema ni illegal service line. Tupo tumefanya mahojiano naye na hatua ambayo tunaenda kuchukua kwa sasa, cha kwanza ni kumkabidhi fomu ya ukaguzi ambao tumeufanya, lakini baada ya hapo tutakata umeme na kung'oa mita kwa sababu hii mita hatuitambui na haikufuata taratibu za kuunganishiwa. Naomba nitoe wito, sisi kama TANESCO Tanzania nzima tupo kwenye operation maalum kabambe ya kupita maeneo yote ya wateja wetu, mtaa kwa mtaa, kijiji kwa kijiji, kata kwa kata, transformer kwa transformer, ili kuweza kuwabaini watu wote ambao wanatumia umeme wetu pasipo kulipia na wanaofanya kazi kwa kutumia miundombinu yetu bila kufuata taratibu. Tutoe rai kwa wakazi wote wa mkoa wa Singida na wilaya zake. Tutapita Ikungi, Manyoni, Itigi, Iramba na Mkalama ili kwa ajili ya zoezi hilo. Kwa hiyo naomba mteja ambaye anajua ana miundombinu ambayo haiko sahihi ya kufuata taratibu ajisalimishe kabla zoezi hili hajamkuta hapo alipo.
Kwa jina naitwa Agustino Shirima, natokea TANESCO Singida, kitengo cha udhibiti mapato RPU. Kilichotokea hapa kwa huyu mteja, tumebaini kwamba amefanya wizi wa umeme na amebypass mita yetu kama mnavyoiona. Mita ina upande wa input na ina upande wa output. Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba mteja amebypass mita kwa kuunga jumper upande wa input na upande wa output. Kwa maana mteja anakuwa anatumia umeme direct. Ya, mteja ameiba umeme kwa mtindo ambao ameunga kipisi cha waya kutoka upande wa input ya mita kwenda kwenye output ya mita, ikiwa na maana kwamba umeme haupitii kwenye mita. Unapita direct kutoka kwenye input kwenda kwenye output ya mteja moja kwa moja.
Jina naitwa Ashura Sumani, ni mkazi wa Singida. Kwamba tumekamatwa kuhusu luku, na wakati si luku lenyewe tumelikuta, hatujui tunachoendelea. Si toka mwaka jana mwezi wa 9. Hapa tumepangisha, tumelikuta ili luku liko hapa mwaka jana. Sisi sio wenye nyumba. Ukifanya hivyo anatakiwa tu wakatiwe umeme.